Ona Sasha, maji ya kunywa ulishaweka kwenye friji?
Ndio
Basi naomba tafuta jagi zuri afu lete chumbani kwa ajili ya babako. Na glasi mbili, sawa? Basi changamka. Alafu fanya usafi nje ya geti kule. Maana naona kuchafu mazingira leo hujafanya usafi kabisa. Mtu yoyote ambaye atakuja mwambie sipo. Hata aje mdogo wangu Swaumu. Yaani usinishtue kabisa. Tumeelewana? Mwambie nimetoka.
Ulijua tu ungekata uzi duniani. Ah, mi kwako nilioza nusu mzoga, hilo we hukujali. Oh, nimeshapika imeiva mboga, umemwaga ugali. Ulijua tu ungekata uzi, na ukujua huu ndo ulobeba pumzi yote yale tuliyofanya ina maana yana maana. Ahadi zile za kuoana tulidanganyana. Umeamua kwenda, nenda mwana kwenda, hata moyo wa upendo umeuondoa. Si umeamua kwenda, nenda mwana kwenda, mwana kwenda.
Umeondoka umeenda kule far away, mateso hali ni mbaya, shida nazo zinafana everyday, kwa misoto hali ni mbaya, maumivu makali kiwembe ndo rafiki, ni upofu misongo mawazo hayanishi, nalo pepo logo vina pombe ndo rafiki. Wendo ua langu nalo chanua kwa moyo, wendo ua langu nalo tawala kwa roho, wendo ua langu nalo chanua kwa moyo, wendo ua langu nalo tawala kwa roho. Pendo langu, pendo langu, pendo langu la pepea, pendo langu, pendo langu, pendo langu, yeah, yeah. Pendo langu, pendo langu, pendo langu la pepea, pendo langu, pendo langu, pendo langu, yeah, yeah.
Sasha. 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 Tafadhali naomba usiondoke Sasha. Sasa unaenda wapi jamani? Eh?
Niache Lukamba.
Sasa ukiondoka mimi nitaishije? Unafahamu kabisa mimi nafanya yote kwa sababu yako Sasha. Najua kama umeumia moyoni mwako, lakini sio kama nimefanya kwa kupenda. Nimeshindwa kuambia tu kweli jana. Sasa nilijua utaumia sana. Eh? Lakini mimi na maongezi na wewe ambayo ni ya msingi. Na huu ni mustakabali wa maisha yetu Sasha. Ukiondoka itakuwaje mimi?
Lukamba, Lukamba naomba uniache. Lukamba siwezi, Lukamba nimevumilia nimeshindwa. Lukamba mimi naumia, Lukamba na mimi na moyo. Sina jiwe Lukamba. Na Moyo wa nyama sio wa chuma.
Mimi
Yote mnayofanya Lukamba, nimevumilia, nimeshindwa.
nisamehe tafadhali. Sasha.
Sasha! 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 Sasha!
Najua kabisa una maumivu. Najua unapitia wakati mgumu. Lakini univumilie, sawa? Sawa. Hello? Naam baby. Nipo dukani tu hapa, nakuja sasa hivi. Jamaa alikuwa ana change. Ah, nakuja mimi. Ah, sawa.
Unaongea yote sawa na kuelewa. Lakini Lukamba, moyo wangu. Lukamba, mimi nakupenda, mama mnafanya mbele yangu mimi naumia. Siwezi kuvumilia. Nashikana shikana. Naitana baby. Ungeweza. Ungeweza Lukamba, au unanipoza tu.
Sio kama nakuponza.
Au nipake mafuta kwa mgongo wa chupa. Mimi siwezi, acha niondoke.
Sasha, mimi najua unavyojisikia. Najua kama unaumia sana moyoni mwako. Lakini haya yote nafanya kwa sababu ya maisha yetu. Sio kama mimi napenda kukuumiza wewe Sasha. Kosa langu ni kushindwa kukuambia ukweli siku ile. Ukiondoka utakuwa umekatisha malengo yetu Sasha. Mimi yote nafanya kwa sababu ya maisha yetu ya kesho. Huyu mama unafahamu ni mtu mwenye pesa eh? Mimi siwezi kujionyesha kama mimi na mahusiano na wewe. Na akijua tu anaweza kutudhuru. Yule mama akosi bastola, akosi vitu vya hatari anafanya. Anafanya biashara za hatari. Unajua? Kwa lazima tuishi kwa umakini. Lakini tutimize malengo yetu. Mimi nakupenda wewe mpenzi wangu. Eh? Tafadhali usiondoke. Umenielewa? Nakupenda. Halafu naomba ujue mimi kule ndani sifanye chochote. Muda wote namlalamikia naumwa hivi, naumwa hivi. Yaani sifanyi chochote. Ujue mimi siwezi kukusaliti wewe. I swear. Naomba nielewe mpenzi wangu. Kweli. Nakupenda sana. Baby. Unaendelea?
Muda wote huo dukani
Ah, nakwambia jamaa alikuwa anazingua cheni. Vipi? Eh?
mpaka saa hizi mpenzi. Mimi nina wivu mwenzio.
Sasa unadhani nani ataniiba jamani?
Kijana mzuri kama wewe, wangapi wanakuonea wivu huko? Vipi umempata?
Ya, nimepata. Unajua ni vipipi fulani ambavyo vinanipaga vibe sana kwa ajili ya mambo.
Umemwona huyu binti? Yaani toka asubuhi namuita haonekani. Ah, wasichana wa kazi wana shida sana. Unatoka wapi?
Dukani nimetoka dukani kwenda kutafuta steward.
Stiliwa ya nini Sasha? Stiliwa si zipo store. Nilishakwambia ukiamka asubuhi naomba umpikie mpenzi wangu supu. Anywe supu na umpikie uji umwekee kwenye chupa. Ulishafanya hivyo?
Hapana.
Unaota mapembe wewe.
Mimi dada store nimeingia, nimetafuta steward sijapata. Alafu nikiangalia masufuria yanazidi kuwa machafu yanafubaa.
Yaani baby, unajua wasichana wa kazi wana shida sana. Amekuja hapa mikono nyuma. Kila unachomwambia alikuwa anakifanya kwa wakati.
Sawa sawa, atakuwa amekusikia. Umesikia binti? Unatakiwa kufanya kazi zako kwa wakati. Hakikisha unamsikiliza mama kila anachokitaka. Sawa? Nenda kaendelea kazi zako.
Aende wapi Lukamba? Hivi unaona hata uwanja toka asubuhi hujafagiliwa. Yaani kiukweli mimi watu wataniambia sikai na msichana wa kazi. Lakini kwa uzembe kama mimi siwezi kuvumilia. Wewe kazi umeichoka wewe, si ndio?
Ah, basi basi.
Basi bana.
Basi nini kipenzi? Analetea masiala huyu. Hem, nyanyuka ondoke. Yaani kiukweli mpenzi, mimi watu watanisema sikai na wasichana wa kazi. Baby, mimi siwezi kukaa na mabinti wazembe kiasi hiki. Mtu unampangia hivi anafanya vile anavyotaka. Tutaishi hivi mpaka lini sasa? Ah. Yaani mimi siwezi kuvumilia hili. Nimempa onyo la mwisho mpenzi. Akirudia tena, nishamwambia mimi namfukuza.
Basi. Basi.
Yaani nalipa mshahara wa bure tu.
Hapana, imeisha hiyo, atafanya jamani.
Ha?
Pole sana. Najua unanipenda sana mwanamke, lakini ulifanya kitendo cha hatari sana. Unawezaje kuja mjini bila kuwa na mtu yoyote? Uone kama unahatarisha maisha yako.
Lukamba, kwenye mapenzi yangu siangalia hatari yoyote juu yangu. Nakupenda. Wewe ndio moyo wangu Lukamba.
Nakupenda pia. I love you.
I love you.
Huyo mama mnafahamiana?
Hapana. Baada ya kutoka kijijini nikawa sina sehemu ya kufikia. Huyu mama alinisaidia, ndio nikaja niko hapa kwake nafanya kazi. Lakini huyu mama nani yako?
Ni sponsor.
Sponsor ndo nini Lukamba?
Baby, mbona siku hizi hutaki kuniimbia?
Sikuambie kwa nini mpenzi wangu, wewe ndio kila kitu. Wazuri ni wengi nimewaona, ila wewe ni kiboko yao.
Dada,
Kila sifa ngikutazama.
ngoja niwaletee juisi. Kabla ya kinywaji. Karibuni.
Sasha, nani kakuagiza kinywaji? Eti baby, wewe umemwagiza vinywaji? Sawa, umeshaandaa nini jikoni?
Ndio nimebandika mboga jikoni.
Sasha, saa hizi mboga? Hmm? Mbona unaleta masiala wewe? Hem, naomba ukaandae pizza, sawa? Utengeneze vizuri, alafu na baga.
Nimechelewa kupika kwa sababu leo naamka na kazi nyingi. Nilikuwa ninafua, nimeosha vyombo, nimefanya usafi kote kwenye maua nimemwagilia. Alafu kingine, mimi masuala ya baga na pizza siwezi kupika dada, kila siku nakwambia.
Kwa kila siku tufundishane. Hivi umekuja kufanya kazi au umekuja kufanya masiala? Sasha, mimi natoa pesa yangu kukulipa wewe. Kwani kila saa mimi niingie jikoni niwe napika mwenyewe, si ndio?
Mke wangu huyu amekwambia hawezi. Unataka pike chakula ambacho hawezi jamani? Eh?
Kipenzi,
Msikilize uelewe kwamba hicho hakiwezi kukipika. Sawa.
tatizo lako ni hilo tu, unapenda sana kumtetea huyu.
Atatengeneza anachokiweza. Sio na wasiwasi. Sawa. Nenda kapika unachoweza kupika.
Mbeba juisi ondoke. Alafu subiri kwanza. Nahitaji nitoke na mpenzi wangu. Vile viatu vyake ulimfulia vizuri.
Nimefua havijakauka.
Umeona? Umeona? Kamtafutie viatu vingine. Andaa na soksi zake.
Sawa.
Mbeba na hizi glasi ondoe.
Wazuri ni wengi.
Nitakupigia sasa hivi. Haya, sawa.
Karibu sana Dashani.
Asante.
Session yako pia ipo tayari.
Producer ameshafika?
Ya, yupo anakusubiria. Karibu sana.
Asante.
Naona upendo umeshamiri tena kwa vitendo ng'ari ng'ari, sitoenda kando na nadhiri, nimefika kombo kwako dari, penzi lako mashallah, nitakupa unachotaka. Yani wewe ndiyo dawa, unanipa mimi furaha. My only one, my sweetie, my baby love. Oh, nakukunda chane, I don't wanna let you go. Oh, oh love, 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 love. Page of love, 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 love. Oh love, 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 love. Page of love, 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 love. Naona upendo umeshamiri tena kwa vitendo ng'ari ng'ari, sitoenda kando na nadhiri, nimefika kombo kwako dari, penzi lako mashallah, nitakupa unachotaka. Yani wewe ndiyo dawa, unanipa mimi furaha. My only one, my sweetie, my baby love. Oh, nakukunda chane, I don't wanna let you go. Oh, oh love, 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 love. Page of love, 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 love. Oh love, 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 love. Page of love, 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 love.
Lukamba, hapa pia niko washikaji zangu. Nao pia wanajihusisha na masuala ya muziki. Kwa hiyo nimekuleta hapa ufanye mazoezi yako ya muziki. Tegemeo yangu mimi ni kuona unafika mbali. Kwa hiyo nimekuleta hapa sehemu sahihi. Hapa mazoezi yako utafanya hapa, muziki wako, kila kitu utafanya hapa. Hapa ni pia ni kwa washikaji zangu. Kama nilivyokupeleka kule, kwa kuwa huru, kuwa na amani.
Nashukuru sana madam.
Mimi nimekiona sana kipaji chako. Nahitaji ufike mbali zaidi ya hapo.
Na kuahidi sitokuangusha. Nitafanya kitu kikubwa sana.
Max, Max,
Ya mada. Nakwaje?
fresh.
Poa kama kaa. Nyama. Niambie.
Ah, fresh.
Sema siku.
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa. Lukamba, huyu pia ni kijana wangu.
Naam.
Nilimleta mimi hapa. Naye pia anakimbiza kwenye mambo ya hivi.
Ah.
Yupo vizuri kinoma yani.
Okay.
Kuna la zaidi?
Hamna la zaidi madam, sijali, yani siwaze.
Mimi nakuacha jamani.
Hapo.
Haya, poa.
Mara mwisho tulionana kwa yule mama pale.
Yeah.
Kiukweli baadaye mimi niliamua kuachana yule mama kwa sababu alikuwa anazingua sana.
Na mimi nafurahi sana kwa sababu ule demu ulikuwa naye mara ya kwanza alikuwa anakuharibia sana. Wewe ukumbuki siku kipindi kile maskani anakuja vagi nini kinoma, unashindwa hata kufanya mambo yako ya kimuziki.
Sasa kweli.
Ni anakuwa miayusha. Yani mimi nimefurahi sana ulivyoachana na ule demu.
Sasa.
Karibu hapa panaitwa Connection. Hapa bwana ana connect watu wengi mbalimbali. Kwanza wanakuja wasanii wakubwa hapa kutoka UK wapi, au sio bwana? Hapa wanatoka watu wasanii wakubwa wanakuja. Umeona, wewe unioni mimi nilivyobadilika mzee?
Nangu umewaka baba.
Yaani naishi kama niko mbele.
Nashangaa mwanangu kuona umetokeza, nimesema huyu toka sinamjua mimi.
Hatari.
Umewaka babu.
Tunafanya mazoezi, kuna studio, kuna sehemu ya kupumzika, kuna sehemu ya gym, au sio bwana? Unajua sisi wasanii lazima tuwe tuna meal plan hivi.
Kwa hiyo tunarekodi hapa.
Tunarekodi hapa hapa, mazoezi tunafanya kila siku hapa hapa. Yaani mwanangu, yani feel comfortable. Au sio bwana?
Nashukuru sana. Hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu kiukweli.
Yaani hapo kwa mikono salama chief.
Dashani. Shani. Hujaniona au?
Ndege wafananao ndio huruka pamoja. Wewe ufanani na mimi. Hem, tafuta ndege wenzako ndipo uweze kuruka nao.
Hivyo kazi ya kuigiza umeanza lini? Yaani huko, na kama ungekuwa muigizaji ungependeza sana. Hebu acha kuniektia bwana.
Na mimi natambua. Lakini naomba univumilie. Nitakuwa makini na hilo. Usiondoke popote. Baki hapa. Halafu nataka ujifanye kama hujui chochote. Tulia, fanya kama huelewi kinachoendelea chochote. Mimi kinachonifurahisha kwako ni pale ambapo nakula chakula unachopika wewe, naoga maji unayochemsha wewe, na kila kitu naona kama nahudumiwa na mke wangu. Na ndio maana muda mwingi nakuwa na hamu na tendo na wewe. Nitafanya vyovyote vile kutafuta muda wa kuhakikisha kwamba nakufurahisha.
Lukamba, vitu ninavyofanya vyote vya kutumikishwa, sifanyi kwa mapenzi. Lukamba, nilikuwa nafanya kwa mapenzi kutoka moyoni, lakini mimi natumikishwa kama kijakazi.
Alafu yaani unajua umenishangaza, umenipush kabisa pyu, alafu wewe unashuka bondeni kweli. Na kama kuigiza unajua shoga yangu.
Skyla, hata nikikusalimia mimi nitafaidika na nini? Kitu gani ambacho kitaniongezea mimi?
Unamaanisha?
Wewe ni mtu wa madeni, sio revo zangu. Wewe ushai kuniona mimi nikadaiwa ovyo kama wewe mitaani?
Nimeshakubali, eh? Wewe mwenzangu unaishi mambo ya uzungu, msomi, maisha yako mazuri. Mimi mbona kwani mimi nabisha jamani? Mimi maisha yangu ya Uswahilini ndio haya. Mimi nataka nisipokopa ni kama nilivyokuambia. Mimi yani nisipokopa yani siwezi kujisikia vizuri. Kwa sababu mimi mikopo ndio maisha yangu. Nisipokopa mimi nitatunza wapi? Nisipokopa mimi nitapendezea wapi, eh? Zaidi wewe dadangu ndio unanibeba. Sasa unataka kunifungia vioo jamani, jamani kuliko kunifungia vioo mimi. Ah bwana acha masiara jamani.
Tena usiendelee kunishobokea hata kidogo. Unaponiona naomba nione kama kituo cha polisi. Sijui umenielewa Skyla? Yaani mimi na wewe mwisho wetu ulishaisha.
Tena mama yako akishaniona ndio anapenda kunitumatuma, kunitaita, kunikashifu. Mimi nachoka, nachoka Lukamba.
Najua.
Alafu kingine Lukamba, siumii kwa sababu uko na huyo mama, ni juu ya afya yetu.
Pole.
Awali Lukamba, nimelala na wewe bila kutumia kinga.
Je, unajua mama mume wake amekufa kwa ugonjwa gani?
Wewe unajua kilichomuua mume wake?
Sijui Lukamba, lakini yote ni kuhangaika tu kutapatapa kwa sababu sielewi.
Na kama kuigiza unajua shoga yangu.
Skyla, hata nikikusalimia mimi nitafaidika na nini? Kitu gani ambacho kitaniongezea mimi?
Unamaanisha?
Wewe ni mtu wa madeni, sio revo zangu. Wewe ushai kuniona mimi nikadaiwa ovyo kama wewe mitaani?
Nimeshakubali, eh? Wewe mwenzangu unaishi mambo ya uzungu, msomi, maisha yako mazuri. Mimi mbona kwani mimi nabisha jamani? Mimi maisha yangu ya uswahilini ndio haya. Mimi nataka nisipokopa ni kama nilivyokuambia. Mimi yani nisipokopa yani siwezi kujisikia vizuri. Kwa sababu mimi mikopo ndio maisha yangu. Nisipokopa mimi nitatunza wapi? Nisipokopa mimi nitapendezea wapi, eh? Zaidi wewe dadangu ndio unanibeba. Sasa unataka kunifungia vioo jamani, jamani kwani kunifungia vioo mimi? Ah bwana acha basiara jamani.
Tena usiendelee kunishobokea hata kidogo. Unaponiona naomba nione kama kituo cha polisi. Sijui umenielewa Skyla? Yaani mimi na wewe mwisho wetu ulishaisha.
Hivi simama kwanza. Hivi unamaanisha kabisa kwa unachokiongea jamani?
Kwani Skyla unataka nini kwangu? Kuna kitu gani ambacho unanitafuta mimi? Kuna pesa zozote ambazo unanidai? Au kuna biashara mimi na wewe ambayo tulifanya? Hebu jua time yako bwana. Hebu achana na mimi nakuomba please. Sio yako.
Nashukuru nimejua nafasi yangu. Usheni ana nini? Au anaumwa? Kuna kitu sio bure.
Lukamba, unataka kuniambia huyo mama unayekaa naye ndani muda wote hamfanyi chochote? Ni mwanamke gani atakubali kukuhudumia kwa kila kitu alafu asipate mapenzi yako? Lukamba, huu ni uongo. Usinidanganye Lukamba, mimi sio mtoto mdogo, mimi naona.
Mimi sina chochote ninachokifanya na yule mwanamke kule ndani. Muda wote tu namzugazuga tu, sijui ni hivi na hivi, lakini mimi sina ninachokifanya kule.
Lukamba, sitaki kudanganywa. Unanidanganya tendo gani? Lukamba, mnalala kitanda kimoja usiku mzima, unanidanganya nini hapo? Hivi nitakuelewa kipi Lukamba? Nataka mimi nikuelewe. Mimi sio mtoto Lukamba, mimi sio mtoto.
Huyu mama asingeweza kunihudumia bila kuwa na malengo yoyote. Lakini mimi sina mapenzi na yeye. Najua kama nakupenda sana mpenzi wangu. Imekuwa kama Mungu kutukutanisha hapa. Sasha, unajua mapenzi ni kama kitabu chenye kurasa mbili. Kurasa ya maumivu na kurasa ya furaha. Lakini mimi siko mbali na maisha yetu Sasha. Najua wapi tumetoka, najua wapi tunakwenda. Nilikuahidi kule kipindi tukiwa shamba huko kwamba mimi nitafanya chochote kwa ajili yako. Lakini kilichoko mbele yangu ni kwamba nimefanya vitu vyenye kukuumiza, ila kwa malengo ya kwenda kwenye furaha. Acha nikwambie kitu Sasha. Mimi nakupenda sana mwanamke. Sikufananishi na kitu chochote na kuheshimu. Lakini hatuwezi kubaki na maisha haya tulionayo. Ni lazima na sisi tuvuke daraja.
Uweze hata kuigiza ukaona kwamba kinachoendelea hapa ni kama maigizo.
Wewe! Siwezi kuigiza juu ya mapenzi yangu hata siku moja. Haitakuja kutokea. Huyu anayekuigizia basi hakupendi na hajui uchungu wa mapenzi, ila sio kwa mimi Sasha. Nimechoka Lukamba, nimechoka.
Sawa. Nipe muda kidogo tu mpenzi wangu. Alafu nilivyokuja nikakupitishia zawadi pale, nimenunua zawadi nikuletee. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Najua kuinyonya wewe.
My brother. Unajua nimekutafuta sana mpaka nimeelekezwa huko unakoishi. Hivi ni maisha gani ambayo umeyachagua yale? Mbona hayafanani na wewe? Haya, hebu niambie. Vipi kuhusu hizo biashara zako ambazo umeenda kuzianzisha huko?
Labda nikutoe wasiwasi. Biashara zinaendelea vizuri kabisa.
Dula, nafahamu kila kitu kukuhusu. Hauna biashara wewe, zaidi ya ukahaba tu unaofanya huko. Nimekufuatilia kwa muda mrefu sana. Dula, kwa nini unafanya hivyo? Hii ni nyumba kubwa ati. Ina maana huoni aibu wewe? Toka marehemu shemeji yako afariki mpaka leo hujakanyaga. Hivi hata wazazi wetu wakisikia huko aliko atafurahi kweli? Kama sasa hivi shemeji yako yupo ndani, ana kipaji kikubwa tu cha muziki. Ni kwa nini usirudi nyumbani basi ushirikiane naye? Angalau kakaangu basi uwe superstar na mimi niweze kufurahia kipaji chako. Hebu rudi nyumbani basi ufundishwe muziki na shemeji yako.
Lakini mimi dada, nilikwambia kuwa sipahitaji hapa. Sihitaji kabisa kukaa hapa. Toka zamani unalitambua hilo.
Unachoongea ni sahihi, lakini sio kwa kuishi kule. Tuna biashara ngapi tumeanzisha? Mbona nina biashara nyingi tu, naweza kukuweka sehemu yoyote ile, lakini sio maisha ya kudanki danki, mimi sipendi. Watu watanionaje mimi? Yaani wewe uonekane kwenye mageto alafu mimi nina maisha mazuri. Kweli Dula inaleta picha?
Dada, mimi sitaki. Nadhani mpaka sasa hivi unavyoniangalia hivi, nimeshakuwa mtu mzima na uwezo wa kuchagua maamuzi yoyote yanayotoka ndani ya moyo wangu.
Dula, mimi ni dada yako. Huna mamlaka yoyote yale ya kunijibu mimi vile unavyotaka. Nimeshaamua ukabebe mizigo yako urudi hapa nyumbani. Tuanzishe maisha mimi na wewe pamoja na shemeji yako.
Naona upendo umeshamiri tena kwa vitendo ng'ari ng'ari, sitoenda kando na nadhiri, nimefika kombo kwako dari, penzi lako mashallah, nitakupa unachotaka. Yani wewe ndiyo dawa, unanipa mimi furaha. My only one, my sweetie, my baby love, oh, nakukunda chane.
Dada, maji hapo yonituma.
Sasha, toka lini mimi nikanywa maji kwenye hiyo glasi? Hivi Sasha unanichukuliaje mimi? Kwani umekuwa na dharau we binti? Nina vyombo kibao kabatini, umeshindwa kunichukulia glasi mimi ukaniletea maji?
Lakini mbona hakuna tatizo eh?
Nina vyombo vingi tu kabatini kwangu na nimenunua kwa ajili ya kutumia. Sasa inakuwaje naniletea na chombo cha plastiki?
Ah, sawa. Sawa. Acha niyatumie alafu taleta mengine. Nipe.
Lukamba!
Umeondoka umeenda kule far away, mateso hali ni mbaya, shida nazo zinafana everyday, kwa misoto hali ni mbaya, maumivu makali kiwembe tu rafiki, ni upofu misongo mawazo hayanishi, nalo pepo logo vina pombe ndo rafiki. Wendo ua langu nalochanua kwa moyo.